Sema kilimo ni uti wa mgongo, kilimo kwanza. Lakini Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA wanasema ardhi ni hazina. Kurasa Darasa iko Morogoro katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, na hapa tutapata fursa ya kuiona Maktaba ya Taifa ya Kilimo na namna inavyoweza kumfikia mdau wa kilimo popote pale alipo. Mimi ni Maureen Minanago na kukaribisha tuwe sote. Maktaba ya Taifa ya Sokoine ya Kilimo ilianza kazi mwaka 1972 ikiwa kama maktaba ya kitivo cha kilimo tu chini ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na alipohitimu mwaka 1984, maktaba hiyo ilipandishwa hadhi na kuwa maktaba ya Chuo cha Sokoine cha Kilimo. Miaka 7 baadaye iliitwa jina la Maktaba ya Taifa ya Kilimo. Profesa Wulstan Pius Mtega ni kaimu mkurugenzi wa maktaba hii. Anatoa elimu juu ya vitengo vya maktaba hii.
Maktaba yetu imegawanyika katika vitengo mbalimbali. Tuna kitengo kinachohusiana na huduma za wasomaji. Kitengo hiki hutoa huduma mbalimbali kwa wasomaji kama kutoa mafunzo mbalimbali kwa wasomaji, lakini kutunza machapisho ambayo yanatumiwa na wasomaji, lakini kuwafundisha wasomaji hasa katika kutumia machapisho ambayo yapo katika fomu ya kielektroniki. Kipo kitengo kingine kinachoitwa kitengo cha kutunza utunzaji wa maarifa au kwa kizungu wanakiita kitengo cha knowledge management. Hiki kitengo kinahusiana sasa na kutafuta machapisho yanayolingana na mitaala tulionayo hapa katika chuo chetu na machapisho mbalimbali ambayo kwa namna moja au nyingine watumiaji wengine wa nje ya chuo watayahitaji. Na hii ni muhimu kwa sababu maktaba yetu inatoa huduma zake sio kwa wanafunzi tu, sio kwa jamii ya watu wa SUA tu, lakini pia kwa watafiti na watu wengine wanaopatikana katika nchi yetu ya Tanzania, lakini watafiti kutoka sehemu mbalimbali duniani ambao wanapenda kufanya utafiti katika nchi yetu kuhusiana na masuala mbalimbali ya kilimo na sayansi zinazohusiana na kilimo. Kipo kitengo kingine kinaitwa kitengo cha teknolojia ya habari na mawasiliano. Hiki ni kitengo muhimu na ni kitengo kipya, kimeundwa rasmi ili kuwezesha kufanikisha matumizi ya TEHAMA, teknolojia ya habari na mawasiliano katika maktaba yetu. Kitengo hiki kinasaidia sana katika kuhakikisha huduma zetu ambazo zote zinatolewa katika hali ya kimtandao zinapatikana kiurahisi.
Profesa anasema maktaba hiyo imekuwa ikifanya kazi nyingi ikiwemo kuhakikisha machapisho ya maktaba yanaongezeka. Wamewezaje kuhakikisha zoezi hilo linafanyika?
Kwa sasa tumeweza kukusanya machapisho mbalimbali katika hali tofauti, hali ya kielektroniki na zile ambazo tunaziita ni vitabu vinavyoshikika vilivyochapishwa. Kwa vitabu vya kawaida tuna machapisho yanayokaribia 40,000 ambayo yanapatikana katika mashelfu yetu yaliyopo katika maktaba yetu. Lakini kwa machapisho yale ambayo yapo katika hali ya kielektroniki nayo yapo mengi. Tuna maghala matatu ya machapisho yanayohusu tafiti mbalimbali zinazofanyika katika nchi yetu zinazohusiana na kilimo. Lipo ghala kubwa ambalo linamilikiwa na chuo ambalo ni moja kwa moja linahusiana na chuo. Hili linaitwa Sokoine University of Agriculture Institutional Repository au kwa kifupi tunaliita SUA IR. Hili ni ghala la msingi sana kwa sababu taarifa zote mbalimbali za machapisho yanayofanyika hapa chuoni, yanayofanywa na wanafunzi na watafiti wa hapa chuoni yanahifadhiwa katika ghala hilo. Lakini tuna ghala lingine ambalo limewekwa rasmi kwa ajili ya kutunza machapisho kwa ajili ya wakulima. Hizi tafiti ambazo zinafanywa na watafiti wa hapa chuoni, zinafanywa na wanafunzi, zinatafsiriwa sasa katika lugha ambayo inaweza ikaeleweka na mtu wa kawaida na kuwekwa sasa katika ghala la mkulima na zinawekwa katika namna ambayo inaweza ikatumika zaidi na mtu wa kawaida. Kwa tuna ghala hili la mkulima ambalo nalo limekuwa linaongezeka ukubwa wake jinsi tafiti mbalimbali zinavyoendelea kufanyika hapa chuoni. Pia tuna ghala lingine linaitwa TASIRE. Hili ghala la TASIRE ni ghala linalohusiana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Ni ghala ambalo Kwa mwanzo kabisa lilihusisha wadau mbalimbali, lakini kwa sababu sisi Sokoine National Agricultural Library ndio tulikuwa wenyeji, mwisho ni sisi ambao tunaendelea kulimiliki na kulitunza. Kwa sasa bado nalo linaendelea kukusanya machapisho mbalimbali yanayohusiana na mabadiliko ya tabia nchi, na jinsi siku zinavyoenda ghala hili nalo linazidi kuongezeka kwa ukubwa wake.
Pamoja na hayo, maktaba imejikita katika utunzaji wa tafiti mbalimbali ambazo zimefanywa na wanafunzi pamoja na walimu waliotoka shule. Ni machapisho ya aina gani hasa yanayowekwa ghalani humo na ni nini umuhimu wake?
Hili eneo tunaliita special collection. Katika eneo hili huwa tunapata sasa machapisho yale ambayo yapo katika hali ya vitabu vilivyotengenezwa na baada ya tafiti hizo, zile ripoti zile za tafiti zinawekwa katika eneo hilo. Eneo hilo ni muhimu kwa sababu tunajua kwamba ili kuweza kufanya utafiti zaidi lazima tuangalie wapi tafiti zimefika. Kwa namna moja au nyingine, wanafunzi hasa wale wanaosoma shahada za juu wanapenda zaidi kulitumia eneo hilo kwa sababu kwa namna moja au nyingine linawasaidia katika kufikia malengo ya masomo yao. Kwa ni eneo la msingi sana. Lakini tuna machapisho ambayo tunayanunua. Haya machapisho kwa kiasi kikubwa ni yale tunayonunua kutoka katika watu mbalimbali duniani ambao wanauza machapisho. Haya machapisho mara nyingi ni yale ambayo yanasaidia katika kusoma. Kwa tuna vitabu ambavyo vipo ni vya kielektroniki, lakini tuna hizi tunaita journal articles ambazo pia ni za kielektroniki. Wanafunzi pia zinawasaidia sana katika kusoma, zinawasaidia katika tafiti wanafunzi pia na wafanyakazi wa chuo. Kwa tunazo nyingi ambazo kila mwaka tunalipia kama chuo, lakini tunashirikiana pia na vyuo vikuu vingine na maktaba zingine za utafiti na za elimu ya juu katika kununua baadhi ya machapisho kupitia ushirikiano ambao upo katika nchi yetu. Kwa namna moja au nyingine tungeweza tukasema kwamba maktaba yetu imekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba elimu inaendelea, lakini sio elimu tu. Tumekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba tafiti ambazo zinafanyika na wataalamu wetu zinawafikia walengwa hata katika level ya kijiji.
Kila jengo huwa na taratibu zake, vivyo hivyo maktaba. Ili kuweza kuazima vitabu maktaba, lazima ufuate sheria na kanuni. Lakini vipi kuhusu mdau asiyeweza kufika mahali hapo? Elimu itamfikiaje?
Unapoingia katika jengo letu hili, kuna sehemu ambayo utafika, unaeleza nini unakihitaji. Ukishaeleza nini unakihitaji, utaruhusiwa, utaenda kutafuta kile unachokihitaji. Lakini kama unahitaji kuazima kitabu, basi pale unapotoka utaonyesha kitabu unachohitaji kukiazima. Na tumekuwa tunaazimisha hivi vitabu kulingana na hadhi ya mtumiaji. Wako watumiaji wenye hadhi ya kutumia vitabu kwa siku 14, wako wengine wana hadhi ya kutumia vitabu kwa siku 21. Kwa kulingana na hadhi ya mtu husika, basi mtumiaji atachukua kitabu chake na ataruhusiwa kwamba katumia kitabu chako kwa siku 21, na 21 mara nyingi ni kwa ajili ya wafanyakazi, walimu, watafiti, kwa sababu tunatambua kwamba wanahitaji kuvitumia hivi vitabu kwa muda mrefu zaidi. Lakini siku 14 ni kwa ajili ya wanafunzi. Kwa mwanafunzi atatumia kwa siku 14, baadaye atakirejesha. Mwananchi yeyote anaweza kapata taarifa mbalimbali ambazo zinatolewa katika maktaba yetu hata kwa kupitia simu yake ya mkononi. Tumefaulu pia kuwa na wazungu siku hizi wanasema app. Hizi app pia ipo, inaitwa Mkulima Collection App. Tunaweza tukaipata ile ya mkulima kupitia hiyo app, na mwisho wa siku mtu akasoma na kujua namna gani anaweza akafanya kazi zake za kilimo kwa utaalamu zaidi.
Jabir Jabir ni afisa maktaba mkuu katika maktaba ya Sokoine ya Kilimo. Anatupitisha katika utaratibu wote katika urahisi wa kupata nakala mbalimbali kuhusu kilimo kwa njia ya kielektroniki.
Mwanafunzi anapofika kwenye maktaba Ni lazima kwanza aanze kuangalia kwenye catalog yetu, na catalog yetu ni ya electronics. Kwa hiyo inabidi aanzie hapa kwanza, kwa sababu hawezi kwenda moja kwa moja kwenye mashelf kwenda kutafuta kitu bila kuanzia hapa na kujua hicho kitu kama kipo na kama kipo kiko sehemu gani. Kwa hiyo anapofika hapa anaingia kwenye mtandao, na hii ni catalog yetu ambayo iko online, na sio lazima ai-access hapa, hata anaweza akai-access kwa kutumia simu yake ya mkononi huko huko aliko. Akija anaweza akaenda straight, lakini kama hajasearch huko anakuja anaanzia hapa ambapo anaingiza kwenye kusearch, ataingiza anataka kitu gani. Mfano hapa anataka kitabu let's say kuhusu mambo ya research. Akiingiza keyword, tunasema keyword, and then ana click search, vinaweza vikamuonesha sasa kuna vitabu vingapi kuhusiana na mambo ya research. Na hapa kwenye hivi vitabu vitamuonesha call number, ambayo hii ndio ile class number classification scheme ambayo mkurugenzi aliizungumza, kwa maana kwamba hii ndio kama plate number ambayo ndio inamuonesha kwamba hicho kitabu anachokitaka kiko kwenye namba hii hapa 600 S 494 na hizo namba nyingine ambazo zinaendelea huko mbele. Lakini mbali ya kwamba kinamuonesha nani, lakini pia kitamuonesha kiko wapi, location. Hapa kinaonekana kwamba hii kitabu, hii copy, kuna aina copy tatu za hivi vitabu na vyote viko Edward Moringe campus ambayo ni hii hapa main campus. Lakini pia kinamuonyesha topical term, kimezungumzia vitu gani humo ndani ili kumrahisishia mbali ya kuona title, lakini pia kinamrahisishia kwamba okay, hiki kina agriculture innovation, agriculture research. Kwa hiyo kama kwenye kile ambacho anakitaka anaona hiki ndio kinachomfaa, basi anaendelea anacopy hii namba na anakwenda juu kwenye mashelf kwenda kuchukua hicho kitabu anachokitaka. Hiyo ni kwa upande wa catalog. Lakini kuna repositories, haya maghala ambayo yamezungumzwa. Tuna maghala mengi. Tuna SUA Institutional Repository, SUA IR, ambalo lina machapisho ya chuo. Lakini pia kuna hili ambalo ni maalum kwa ajili ya mambo ya mazingira, climate change. Lakini pia kuna ghala jingine ambalo linaitwa Mkulima. Sasa haya maghala la hili hivi ndivyo linavyoonekana la mambo ya nani mazingira na climate, mazingira na mabadiliko ya hali ya hewa kwa ujumla. Na mtumiaji ama ambaye anatafuta anaweza akaingiza key term yake hapa ama kitu ambacho anatafuta, akiclick search au go, inakuja list ya hizo documents kutokana na hizo subject ambazo anazihitaji. Same akija hapa kwenye repository nyingine hii ya SUA ambayo ndo ina hii ndio ambayo sasa inaonesha machapisho mbalimbali ambayo yanazalishwa na wanafunzi, walimu na wakufunzi wa hapa chuo pamoja na researchers wengine. Na hii ndio SUA hasa. Ukitaka kujua machapisho ambayo yako ndani ya SUA yako hapa. Kwa hiyo na kusearch kwake ni vile vile, anakuja anaingiza keyword hapa, kile kitu ambacho anakitaka, and then it list ya documents ambazo zipo ndani na pamoja na location ziko wapi. Na kama mkurugenzi alivyosisitiza kwamba haya machapisho, haya maghala yote yako online. Kwa hiyo sio lazima mtumiaji aje ndani ya maktaba. Anaweza akakaa nje kama kukiwa na wireless anaweza akapata, lakini pia kutumia simu yake ya mkononi anaweza akapata.
Mimi nahusika na kitengo cha scanning ambayo tuna scan document mbalimbali. Sana sana tuna scan tafiti ambazo zimefanyika hapa SUA na nje ya nchi, yani nje ya hapa Tanzania. Na tukisha scan hizi document tunazi upload, tunaziingiza kwenye maghala yetu ya hapa SUA ya Institution Repository, ambapo nadhani tayari mmeshaelezewa kwamba vitu gani vinapatikana kule. Pia huku tunahusika tuna vitu hivyo vya scanning. Skana yetu ni hii ambayo tuna kama tukitumia kuskani hizi nani tafiti tunatumia facing pages, kwa sababu kuna tafiti zingine unazikuta zimeskaniwa, zimeprintiwa huku na huku, kwa hiyo tunatumia facing pages. Pia kama tunaskani document ambayo ni moja tunatumia flat single page. Kama unaweza ukaskani pia, kama unaskani kitambulisho unatumia combine sides ambao utaskani upande huu na huu. Ya, kwa kuanza tunaweza tukaanza hapo, tunaweza tukatumia kwa mguu, tunaweza tukatumia mkono. Pia tuna auto scan hapo, ukiweka auto Wewe unakuwa unafunua tu, ikisha scan unafunua, ina scan yenyewe. Ya, tukisha scan tunatoa auto, tunarudi back, tunaona document yetu kama imefifia fifia. Kwa hiyo tulipata ujuzi wa kuzi quality, tunaweza tuka quality ambayo like hapa tukishaanza quality lazima tu tick, tunazi quality page ambazo zinakuwa white kabisa kama ilivyokuwa hivi yenyewe. Tunatumia contrast ambayo tunaona document inatakata. Yeah. Tukishamaliza tuna confirm.
Ni kwa namna gani mtumiaji anaweza kuyapata machapisho kimtandao?
Kuna njia za kuyapata haya machapisho. Ukiwa ndani ya SUA ni rahisi kuya access kwa sababu mitandao inajua ni watu wa SUA. Lakini ukiwa unatumia simu yako ya mkononi, ndio pale tunaposema kwamba in terms of security kwamba nani atumie nani asitumie. Haya machapisho na hizi collection zote zimetengenezwa kwa ajili ya wanafunzi wetu wa SUA. Sio kila mwanafunzi ambaye anaweza aka access. Sasa ili huyo mwanafunzi mwingine aweze ku access, kuna kitu tunaita, tumeweka njia ya kuweza wanafunzi ambao tuna system nyingine ambazo tunazitumia. Kuna kitu kinaitwa MyLoft. Sasa mwanafunzi akishajisajili kwenye huu mfumo wa MyLoft, anatakiwa mwanafunzi ajisajili. Akiclick hapa na click MyLoft, anaweza aka sign in and then system inamtambua hata kama anatumia internet sio ya chuo, amesha log in hapa, anajulikana kwamba huyu ni mwanafunzi wa SUA. Kwa hiyo kokote aliko anaweza akapata hizi resources zote kwa urahisi bila ya kuja maktaba.
Ni dhahiri kuwa matumizi ya teknolojia yameleta wepesi katika matumizi ya maktaba hiyo na hasa kwa wakulima. Turudi katika nakala ngumu. Ni upi mpangilio wa vitabu katika Maktaba ya Taifa ya Kilimo?
Hapa sisi tunatumia mfumo ambao unaitwa Library of Congress. Kwa vitabu vyetu tunavipanga kwa kufata herufi na namba. Kwa tunaanza labda ni L, lakini huko mbele tuna namba ambazo zinafuata. Na uzuri katika kwa mfumo huu hapa umetuwezesha sasa kuhakikisha kwamba mashelfu yetu yanakuwa rahisi sana kwa mtumiaji kupata kila anachokihitaji. Kwa mfumo wetu wa LCC imekuwa rahisi kwa mtumiaji, lakini pia unaendana zaidi na taaluma yetu ya kilimo. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa mtumiaji kufika katika mashelfu yetu na pia akaweza kuyapata kila anachokitafuta kiurahisi. Lakini pia kabla mtumiaji hajaenda katika mashelfu huwa analazimika kupita katika tunaita katalogu yetu ambayo inapatikana kwenye mtandao. Kwa pale atatafuta chapisho analolitaka, ataelekezwa sasa nenda kwenye shelf namba fulani. Kwa kufika pale atachukua tu kile kitabu chake anachokihitaji, anakisoma.
Ili vitabu viishi sharti vitunzwe vizuri. Mmewezaje kufanya hivyo ili vizazi vijavyo vipate elimu hiyo pia kupitia vitabu?
Sisi tunatunza machapisho ya aina zote. Tunatunza vitabu vya kawaida ambavyo tunavinunua, lakini tunatunza vitabu vya kielektroniki ambavyo tumesema vinapatikana katika maghala. Pia tunatunza magazeti ya miaka mingi, ukifika tunaweza kupata hata ya mwaka 1970 yanapatikana, kwa sababu tuseme kuanzia 72 wakati chuo chetu kinaanza yanapatikana. Lakini ukienda upande huo utapata hizo tafiti za wanafunzi na wafanyakazi ambazo zimewekwa vizuri tu kwa ajili ya mtumiaji kuweza kuzitumia. Kwa namna moja au nyingine tunatunza machapisho ya aina nyingi ambayo kwa level kubwa yapo katika aina kuu mbili, yapo ya kielektroniki na yale ambayo sio ya kielektroniki. Tambue kwamba hazina kubwa ya maarifa ipo katika vitabu. Tukitaka tuendelee, mradi wa HEET kwa mfano unalenga sasa kututoa Katika hali ya kusoma tu, lakini tusome kwa lengo la kupata maarifa, lakini sio maarifa, tuweze kupata uchumi kutokana na kusoma. Kwa tunahangaika sasa kubadili mitaala, lakini tutambue kwamba tunapobadili mitaala tunakoelekea ni kwamba mwanafunzi inabidi afanye kazi zaidi, asitegemee kulishwa, yeye mwenyewe awe na uwezo sasa wa kutafuta maarifa pale yanapopatikana. Sasa maktaba ndo tunafanya kazi ya kuhakikisha kwamba maarifa haya yapo. Kwa tunawashauri wanafunzi sasa wajifunze kutumia maktaba, lakini wawe tayari wanapoitwa kuja kutumia kufundishwa namna ya kupata maarifa kiurahisi, basi wapatikane. Hii itawasaidia katika masomo yao.
Profesa Williston anasema wao kama wadau wa maktaba wana kazi kuhakikisha wanafunzi wanasoma vitabu. Lakini je, wamejipangaje kuhakikisha hilo linafanyika katika kusambaza elimu kwa wananchi kama zoezi endelevu?
Kuwa tuna mikakati mbalimbali ambayo tunaitumia. Tumekuwa tunawafundisha namna ya kupata machapisho sasa, ambayo kwa sasa machapisho mengi yanapatikana kwenye mitandao, namna ya kupata machapisho sahihi kwenye mitandao. Lakini tumekuwa pia tunawafundisha wafanyakazi wetu namna ya kufundisha wanafunzi ili kwamba awe na uwezo wa kumfundisha mwanafunzi kwa namna ambayo inatakiwa. Lakini pia tumekuwa tuna mipango ya tunatekeleza mipango mbalimbali. Kwa mfano tumekuwa tuna siku za vitabu. Kwa huko nyuma tumeshafanya siku za vitabu kwa mara kadhaa. Tunaweka tendi letu hapo nje, tunawaita makampuni yanayochapisha vitabu wanaleta vitabu hapa. Lengo tu kubwa inakuwa ni kuhamasisha usomaji, kwamba watu waweze kupata sasa ile hazina ambayo imefichika katika vitabu. Imesaidia na tunaamini kwamba tukiendelea na hiyo mikakati itaendelea kusaidia wanafunzi wetu kuweza kusoma zaidi na zaidi.
Profesa anasema hazina kubwa ya maarifa ipo katika vitabu na yeyote anayetaka kuendelea sharti asome.
Lakini tusome kwa lengo la kupata maarifa, lakini sio maarifa, tuweze kupata uchumi kutokana na kusoma. Kwa tunahangaika sasa kubadili mitaala, lakini tutambue kwamba tunapobadili mitaala tunakoelekea ni kwamba mwanafunzi inabidi afanye kazi zaidi, asitegemee kulishwa, yeye mwenyewe awe na uwezo sasa wa kutafuta maarifa pale yanapopatikana. Sasa maktaba ndo tunafanya kazi ya kuhakikisha kwamba maarifa haya yapo. Kwa tunawashauri wanafunzi sasa wajifunze kutumia maktaba, lakini wawe tayari wanapoitwa kuja kutumia kufundishwa namna ya kupata maarifa kiurahisi, basi wapatikane. Hii itawasaidia katika masomo yao. Lakini pia tunawaambia hata wananchi kwa ujumla, mali ipo katika maarifa. Mtu ambaye ana maarifa ana uwezo wa kufanya vitu vyake kwa ubora zaidi. Mtu ambaye hana maarifa kwa namna yote ile anaweza akapoteza hata mtaji wake. Kwa ni nzuri sasa tuhakikishe kwamba tunakuwa na maarifa sahihi kabla ya kuamua kuanza kufanya kitu chochote. Na maarifa yote yanapatikana katika vitabu, kwa sababu watu wameshafanya tafiti mbalimbali wakaziweka katika hali ya vitabu. Wajibu wetu sasa sisi ni kuvisoma hivi vitabu ili tuwe na maarifa hayo na tuingie kufanya shughuli zetu mbalimbali kwa kujiamini zaidi.
Naam, Profesa anahitimisha kwa kusema ni muhimu kuwa na maarifa sahihi kabla ya kuamua kufanya chochote kile, na maarifa mengi yanapatikana kupitia kusoma. Kurasa Darasa ipo kwa ajili yako kukusaidia kuyapata maarifa hayo, lakini leo tunaishia hapa. Hadi wakati mwingine, panapo majaliwa. Mimi ni Maureen Minanago, amani iwe nawe.